Sana. Tunaingia rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha asubuhi ya leo ni ushabiki ambaye anasema, jambo Gidi na Ghost, mimi naitwa Margaret Wambui, ana miaka 23 kutoka Nakuru, lakini saa hii niko Nairobi kikazi. Nataka munipatanishe na bwanangu anaitwa Devi ambaye ana miaka 27. Tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 4 na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bwanangu January 2025 baada ya nilikuja Nairobi bila kumwambia. Baadaye nilikuja Nairobi bila kumwambia. Nikapata ako na wasichana wengine. Kumuuliza akaanza kusema ni kawaida ya wanaume kuwa na wasichana wengi. Saa hii nataka kujua ameamuaje before nirudi home. Na akanipatia namba yake. Hey Margaret, jamani, Wambo. Tayari jamaa ashakwambia ni kawaida kuwa na wanawake, umekubali ama namna gani? Anyway, wacha tumpigie ili tusikie anasemaje na tuone kama tutaweza kumsaidia. Kwa hivyo naomba Margaret tafadhali,
By the pound key.
shika simu yetu ili tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo.
Thank you.
Hello? Hey Margaret, habari gani?
Mhm.
Margaret, sikupati vizuri. Unaweza ongea kwa sauti ama kuna shida?
Unanipata?
Sikupati vizuri. Uko mahali unaweza ongea kwa sauti?
Eh.
Unajua uko kwa redio, kwa hivyo lazima usikike tafadhali Margaret, eh? Umeongeza volume, eh? Ama Margaret kuna ako mahali haizi simu yake imekatika tena.
Please enter your password, followed by the pound key. Thank you.
Acha tumtafute tena. Hello? Hello?
Hello.
Margaret, unatupata sasa?
Eh, mnanipata?
Tunakupata. Hebu sasa tueleze ni nini ilitokea kati yako na bwanako?
Mwanangu tumekaa naye miaka 4. Ikafika Januari hii mwaka ni akakuja Nairobi.
Huu mwaka akakuja Nairobi, eh?
Eh, Januari. Na mimi saa nikachunguza nikajua mahali anaishi juu after kuja Nairobi alianza kukataa kuchukua simu zangu. Nikachunguza nikajua ako Nairobi wapi. Nikakuja bila kumwambia.
Ukakuja huko Nairobi bila kumwambia, eh?
Nikampata hadi kwake kwa nyumba yake. Nikapata nguo za wasichana, vitu wamekuwa wakitumia. Kumuuliza akaniambia hiyo ni kawaida kwa wanaume.
Anakuambia ni kawaida ya wanaume.
Lakini bado anasema ati ananipenda. Sasa nilikuwa nataka nijue aseme ukweli yake hapa ndo aniambie na nijue.
Na mlikuwa mmeoana ama mlikuwa mnaishi tu kama marafiki?
Alikuwa amenioa juu nilikuwa kwao.
Ulikuwa kwao.
Eh.
Na mna mtoto? Ama watoto?
Eh, tuko na mtoto mmoja.
Okay. Kwa hivyo vile alitoka nyumbani, alitoka anaenda kutafuta kazi
Eh. Alitoka nyumbani akasema ameenda kutafuta kazi.
Nairobi.
Akaenda akazima simu zangu achukui, nikimpigia na namba zingine anapokea, lakini yangu alikuwa ashani block.
Alikuwa ashakublock kwa namba yako.
Sasa mimi nikachunguza nikajua kwenye yako nikamkuta.
Wambo. Yaani ulichunguza mpaka ukapata mali yuko. Ulifanyaje?
Kuchunguza nayo najua.
Wewe ni DCI.
Hey.
Mpaka ukajua mali anaishi.
Nilimpata hadi kwa hiyo nyumba.
Mpaka kwa hiyo nyumba.
Kumpata nikapata nguo za wasichana. Akaniambia ni kawaida ya wanaume, lakini bado anasema ati ananipenda.
Lakini sasa Wambo, kama ushagundua hivyo, Bona usumbukange na mtu kama huyo? Ama wewe hujali, utakubali tu akiwa na wasichana wengi na wewe pia ubaki pale kama mke wake?
Alisema ati amebadilika. Sasa nilikuwa nataka nione kama atabadilika.
Oh, alikuambia amebadilika, kwa hivyo unataka kujua kama amebadilika kweli.
Lakini kama hajabadilika basi aniambie msimamo wake ni gani. Kama anataka basi muondokee ni sawa.
Na ulirudi Nakuru ama bado uko Nairobi?
Niko kwake.
Oh, unaishi kwake. Ulikuja unaishi kwake sasa hivi.
Nilikuja na nikakwama kwake. Niko huko aniongeleshi, tuko kwa nyumba moja lakini aniongeleshi.
Yaani Wambui ulikuja kwa kwama kwa hiyo nyumba.
Yes.
Lakini aniongeleshi. Anatoka tu asubuhi ameenda kwa kazi, aniongeleshi.
Na chakula, ananunua chakula.
Ananunua sana, sikia akiambia mtoto, mama ako wapi? Salimia mama hivyo.
Kwa hivyo tangu utoke Nakuru kuja ukagundua mahali anaishi, umekwama kwa hiyo nyumba na uondoki.
Nimekwama hapa.
Na hao wasichana ambao unasema ulipata nguo kutoka kwake wanakuja hapo? Huwa wanakuja?
Hawajakuja tangu nikuje. Hakuna mwenye amejileta.
Hawajai kuja. Kwa hivyo ulikuwa unataka tu kuongea na Devi mbele ya Wakenya akuambie msimamo wake kwa sababu akuongeleshi hapo nyumbani eh?
Aniambie msimamo wake.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute. Ameenda kazini eh? Haya, shikilia hapo tumtafute ili muweze kuzungumza, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali.
We?
Huu Wambui anafaa apewe kazi DCI kwa sababu hii Nairobi vile kubwa.
Eh? We?
Yes, tunaendelea na patanisho na pale ni saa 2:49 na yule ambaye ningependa yule ambaye tunampatanisha ni huyu mwanadada Bi Margaret Wambui ambaye anasema mume wake aliondoka kule Nakuru kuja Nairobi kikazi na akamzimia simu. Mwanadada alifanya uchunguzi na moja kwa moja akajua mahali anaishi na akaenda pale kwa hiyo nyumba na amekaa kwa hiyo nyumba hajaondoka hadi wa leo, na mume wake anasema amuongeleshi. Kwa hivyo angependa kujua ni nini inaendelea, msimamo wake ni gani. Kwa hivyo wacha tumpigie Devi tusikie anasemaje na
Please enter your password, followed by the pound key.
tuone kama ataweza kupatana na Wambui ama Margaret tukipenda.
Thank you.
Kwa hivyo tunamtafuta Devi aweze kuzungumza. Hello.
Hello.
Hey, Devi.
Poa.
Hey, habari ya leo?
Eh?
Habari ya leo.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Mm.
Na mke wako ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Unanipata Devi? Devi amekata simu eh.
David Mekata.
Amesikia mke wake amekata simu. Eh? Wambo, uko kwa line eh? Umesikia hiyo ni sauti ya Devi eh?
Ni yeye.
Amesikia tu nikitaja wewe ndio umetutumia SMS akakata. Sasa sijui kama anaogopa kuongea ama hataki kuongea na wewe ama namna gani.
Hebu mjaribu tena tuone kama ataongea.
Nimjaribu tena. Unataka kuniambia hizo siku zote ambazo umekaa kwa hiyo nyumba akuongeleshi?
Hajaniongelesha sasa hii ni wiki moja.
Wiki moja. Ulikuja lini?
Ilikuja last Thursday.
Last Thursday. Lakini chakula anakuja nayo ananunua, unapika, lakini akuongeleshi.
Kila kitu iko sawa, ananunua kila kitu lakini aniongelesha.
Na pia umesema nakuambia bado nakupenda. Lakini hizi nguo za wanawake ambao ulipata pale pia unasema alikuambia ziko huko bado.
Ziko huko bado.
Na wanawake hawajakuja kwa hiyo nyumba.
Bado sijaona yeyote. Sijui kama amewaambia wasikuje niko.
Uende kama ameshawambia we ni kumoto msikuje hapa.
Yes.
Ehe. Hebu
Sasa mimi nilikuwa nataka tu nijue msimamo wake ndo hata nikitoka huku niende nikiwa nimejua ni aje.
okay, kwa sababu natamani kurudi Nakuru.
Eh.
Lakini unataka msimamo wake ni gani eh?
Mm.
Haya, shikilia hapo kidogo nimjaribu tena. Nione kama Devi ataweza kuongea. Wacha tumtafute tena.
Please enter your password, followed by the pound key. Thank you.
Kwa hivyo tutamtafuta Devi tena. Hey, Devi.
Hello.
Devi.
Jambo.
Hey, Devi, sasa mke wako alikuwa anataka kujua msimamo wako ni gani? Mko pamoja ama namna gani?
Ah, ni hiyo ni girlfriend si bibi.
Ati?
Ni girlfriend si bibi na sijakosana.
Oh, ni girlfriend eh?
Eh, si bibi. Mimi sina bibi.
Oh, kwa hivyo wewe hauna bibi eh?
Eh, lakini tulikuwa tumekosana kidogo. Ni girlfriend tu, unajua lazima mkosane kidogo kidogo.
Kweli kweli.
Eh, lakini tunaongea hata hatujakosana sasa.
Oh, kwa sababu anasema umuongeleshi na amekuja hapa Nairobi na amuongei.
Hapana, tunaongea hata sisi tunaongea saa hizi.
Mm.
Eh,
Kwa hivyo yeye ajue tu yeye ni girlfriend tu, yeye sio bibi.
si girlfriend, si bibi, mimi sina bibi.
Oh, hauna bibi.
Eh, lakini juu si yako ndio jambo.
Na hapa ni Radio Jambo patanisho, uko patanisho ndugu yangu.
Unajua nasikizanga sana lakini hata moja.
Ati?
Eh?
Ati?
Hello.
Yes, nakusikia Devi.
Eh?
Nakusikia unasemaje?
Eh, ninamjua.
Aya, Margaret Wambo.
Eh,
Mm.
Hebu ongea na Devi.
Hello.
hello, wewe unanipeleka wapi sasa?
Si uko? Mimi si bibi yako?
Ati?
Mimi si bibi yako?
Kwa nini?
Nakuuliza.
Eh,
Mimi si bibi yako?
nifanye nini?
Anasema anauliza yeye sio bibi yako.
Ah, ni girlfriend. Eh, hebu nitaongea hiyo maneno sasa hivi niko busy kidogo. Naangalia sana hapa.
Kwa hivyo nani Wambo
Eh?
ulikuwa unataka kujua msimamo wa Devi. Devi tayari amekwambia wewe ni girlfriend. Wewe sio bibi. Wewe ni girlfriend.
Sawa, nimejua, lakini hizo miaka zote angekuwa ashaniambia.
Mm.
Mm.
Amewahi kuja kwenyu?
Bado, lakini mimi amenipeleka kwao.
Wewe amekupeleka kwao, lakini wewe hajakuja kwenyu eh?
Mm.
Na hata mahari na mila yote hajaweza kufanya.
Mm.
Okay, lakini wewe ulikuwa unaishi kwao ama
Eh, nikitoka kwao na kuja kwake hivyo. Mm.
Kwa hivyo wewe vile umekuwa pale, wewe umekuwa ukijua kwamba wewe ni bibi yake.
Eh, mimi nilikuwa najua hivyo, hata nikikuja Nairobi nilikuwa nadhania mimi ni bibi yake.
Mm.
Mm.
Lakini sasa vile sasa umesikia msimamo wake na tayari amekata hata simu, anasema uko busy. Amesema wewe sio bibi yake, wewe ni girlfriend.
Mm.
So umesikia vile amesema waziwazi.
Mm.
Umeridhika?
Eh, niko sawa, niko nimesikia hivyo, niko sawa.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo utaamua sasa uamuzi ambao utakuwa unachukua eh?
Eh.
At least umesikia amesema waziwazi kwamba wewe si bibi yake, wewe ni girlfriend.
Mm, nimetosheka.
Umetosheka eh?
Lakini ni kiburi ya Nairobi ndo ako nayo.
Kiburi ya Nairobi. Wambo, kiburi ya Nairobi sasa ndio gani jamani?
Tangu akuja Nairobi akapata kazi nzuri.
Eh.
Amekuwa na kiburi, juu hata mama yake anampigia simu anamwambia ati mtoto wangu sio wake, mama yake apelekewe huyo mtoto.
Ati mamake ndiye anasema huyu mtoto si wake. Ama mama mgani?
Mama ya Devi
Mama ya Devi, eh?
ananipigianga simu ananiuliza, uko sure huyo mtoto ni wa kijana wangu?
Oh, anakuuliza hivyo, ni kama wanashuku.
Lakini kijana wake anamwambia mtoto ni wake. Sasa huyu mama anataka mtoto nimpeleke kwao juu kijana wake ako na kazi, akuwa akipewa pesa ya mtoto.
Oh, anataka sasa wewe wache mtoto kwa mama mkwe ili Devi awe akituma pesa kwake.
Ndo. Hataki mimi nikuwe nikitumiwa pesa ya mtoto.
Oh, hataki wewe ukitumiwa pesa ya mtoto. Na yeye ukiambia Devi, Devi anasema nini?
Bibi hataki nimpeleke mtoto kwa mama yake. Lakini hata sitampeleka. Kaa na yeye juu ameshasema mimi si bibi yake.
Anyway, Wambo, pole sana. Najua hii habari imekushtua kiasi, lakini cha muhimu ni kwamba umeweza kujua msimamo wake, kwa sababu hiyo ndio ulikuwa unataka kujua, si ndio? Kwa hivyo uamuzi ambao utakuwa nachukua hiyo ni wewe mwenyewe sasa utaamua, si ndio? Okay. Kwa hivyo kwa mengi zaidi nitakuwa napatiwa na Jambo nafasi baada ya habari za saa 3 waweze kupatia ushauri. Kwa hivyo jambo la mwisho ambalo ungependa kusema, labda Devi amefungua sikio, ungependa kumwambia nini? Maneno ya mwisho. Hello, Wambo, unanipata?
Mimi naweza mwambia amefanya poa, nimejua mimi si bibi yake. Hivyo tu namtakia tu maisha mazuri.
Okay. Anyway, Wambo, pole sana na kuelewa. Pole sana na kutakia kila laheri. Ikiwa labda atarudi mkae chini mzungumze hata zaidi, huenda mkapata suluhu, lakini uamuzi wako lazima iwe ni yako baada kuangalia mazingira na vile mambo inaendelea pale. Sawa?
Sawa.
Haya, asante sana na uwe na siku njema.
Asante.